Majina ya tuzo za muziki Tanzania 2022 ambazo zimetolewa usiku wa kuamkia leo yalipotangazwa, Baba Levo alikosoa na aliita waandishi wa habari na kuzikosoa sana tuzo hizo, lakini baadaye alibadilisha upepo. Nadhani alizungumza na BASATA pamoja na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mwana FA. Bila shaka walimuelewesha na akawa anasema kwamba amewaelewa na kuzibariki tuzo hizo. Sasa wengi walikuwa wanasubiri reaction yake itakuwaje baada ya washindi kutangazwa. Moja kati ya kile ambacho amekisema ni kuweka hii hapa picha ya HARMONIZE ambaye ndo hivyo unafahamu kwamba ameshinda tuzo ya msanii bora wa kiume. Katika caption ameandika hongera sana Hamo, na nitumie muda huu pia kumpa pole MARIOO ili kupasa hii. Comments za watu sasa. MARIOO anajua sana ila kwa Tembo uongo. TMA wameua sana kwenye hizi tuzo mwishoni. Wameheshimisha big names na kazi zao. Tembo anaweza zidiwa na Simba tu kwa sasa. Hii nchi jamaa deserves the respect regardless. Niamini mimi. Akasema hivyo. Mwingine anasema msanii bora hana nyimbo bora, video bora, collab bora, hata tuzo moja basi ya kusupport ubora wake. Sasa huo ubora unatokea wapi? Au moshi na kukohoa? MARIOO kuna sehemu anafeli. Mimi kwa uelewa wangu huu mdogo, ile familia aliyoingia ndugu yetu MARIOO kwa sasa hawezi fanya maendeleo mazuri kimuziki, kwa sababu ile familia ndio iliyomfanya Hamo kuporomoka, akatimua mpaka vijana wake karibia wote, akabaki mmoja tu ambaye ni Ibrahim. Alipokuja kuachana na ile familia, sasa hivi maadili yanagongana tu mpaka mengine na sainiwa angani. Anamaanisha familia ya Kajala, ambapo unafahamu kwamba MARIOO tunaona kwamba ana uhusiano na Paula. Kwa mahesabu ya haraka haraka, Wasafi imeondoka na tuzo 12. Tuanze kuhesabu kuanzia Angel Nyigu, DJ Mami, Diamond, Zuchu, Mbosso, alafu Rayvanny kwa mbali. Leo bangi zitavutwa sana pale Konde Gang. Ukiingia kwa kina Paula lazima ukose kila kitu. Tatizo wengi sana tuna ushabiki mandazi. Hebu tuaminishe kwa fact, tuelewe vizuri na si maneno ya ushabiki. Unajua tuzo zina vigezo vya kuangalia ili msanii achukue tuzo. Je, umetumia vigezo gani kuaminisha kuwa Konde amefanya vizuri kumzidi MARIOO, Simba na wasanii wengine? Leta fact hapa. Huyu hapa anasema WCB mlienda kulilia tuzo mapema sana, bila hivyo msingepata hizo. Maana zilivyotoka nominations mkaanza kutoa polimilai kila kona. Sijui anamaanisha nini? Okay, ili muonewe huruma. No right rather than conspiracy. Okay, so ndo hivyo mtazamo huu wa Baba Levo kwa hivyo. Lakini awali aliweka hapa akasema kwamba haki imetendeka 100%. Comments za wengine, kuna siku Diamond alisemaga hizi tuzo za kupigiwa kura sisi WCB tuna followers tunaweza kushinda zote, waseme tunapendelewa, bora mimi nisishiriki tu, WCB wana tuzo 10. Tanzania WCB Awards. Kuna huyu hapa anasema naomba nieleweshe watu kitu. Msanii bora anatokana na mwendelezo wake wa kutoa nyimbo nyingi nzuri ndani ya mwaka. Ila huyo huyo msanii bora anaweza asiwe na hit song hata moja kwa mwaka huo. Ila kuna watu wanatoa nyimbo za kawaida tu, ila inatoka moja inakuwa hit song na inavuruga mitaa yote. Sasa hapo ndio unakuta mtu anakuwa msanii bora kwa sababu katoa kazi nyingi nzuri, ila vipengele kama best collab, nyimbo bora ya mwaka au video bora ya mwaka anakosa, maana kuna wanaostahili zaidi yake. Hamo anajitahidi kutoa nyimbo nzuri ila hana hit song hata moja kwa mwaka 2022. Mtu kama Mbosso alikuwa na Yataniua, Shetani na huyu hapa. Jay Melody hakuna mambo mengi 2022 ila hakuna nyimbo kama Nakupenda. Upande wa Zuchu hakuna nyimbo imetembea sana kama Kwiku East Africa. Kwenye collab hakuna namna mtu angeshinda Nitongoze, labda kama kwenye category ingekuwa na Yataniua. Naomba nikazie kwa mashabiki wa HARMONIZE na wale wa MARIOO. Hawa watu wametoa nyimbo nyingi nzuri ila hawakuwa na hit song 2022. Watu mjue kutofautisha kati ya hit song na nyimbo nzuri. Hit song huwa haizibwi na wingi wa kazi nyingi nzuri. Kwenye kategori zote Hamo na MARIOO walikuwa na nyimbo nzuri, ila kuna ambazo zilikuwa ni hit song ndio zimewanyima tuzo. Kuhusu album ni wazi LSD iliuza zaidi kwa mwaka 2022 kuliko album zote, na kiukubwa zaidi ndio album ambayo kila wimbo umetolewa video. Album ya MARIOO mauzo yake yameanza kuongezeka 2023. So hakustahiki hiyo tuzo pia, na Made for Us ya Hamo haikuuza kuzidi LSD. Na hisi nimeeleweka mtazamo wake huyu. Mwingine anasema huna lolote hapo, hata tuzo moja isingekuja kwenu ungelalamika na kusema kuna upendeleo, maana kila mwaka mnatakaga mshinde nyie tu. Pamoja na comments za watu wengine wengi, nataka nikuulize wewe mwana SnS, mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho Baba Levo amekiandika? Je, ni kweli tuzo hizi zimetenda haki 100%? Na vipi kuhusu MARIOO na HARMONIZE? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.